Shalom Church. Tarehe 12 Alhamisi, ilikuwa siku hiyo hakuna shule. Ilikuwa shule haipo, watoto walikuwa nyumbani. Wakawa sasa watoto wangu wakawa wanaomba kwamba waende kuogelea. Nikawaruhusu waende kuogelea. Lakini sasa naondoka, nikaona kama Brianna hayuko sawa. Nikamwambia huyu hayupo sawa, hebu mpisheni pale Seliani akafanye check up. Wakatoka wakampisha pale Seliani akafanya check up. Kufika pale wakamwambia hebu aende kwenye x-ray kwanza. Wakampa nanili, wakampa karatasi hii hapa akafanya x-ray. Wakaenda x-ray kufanya hii sehemu ya hii hapa, wakaenda hapa wakafanya x-ray. Majibu yakatoka sio mazuri, ni hiza hapa kwamba utumbo mdogo umejikunja, kwa hiyo inatakiwa wafanyie operation ili wafanyaje, waiangalie na shida gani, na kama ikiwa mbaya zaidi waikate. Sasa hiyo mimi sikwenda, alienda mamake mdogo na kijana mmoja aitwa Aroni. Wakasema, wakanipigia simu, wakampigia mke wangu, bana, mbona watoto mmewatuma wenyewe na ana shida kubwa hivyo? Wakasema shida gani? Wakasema mnaweza mkaja nyie. Nikampigia Nurat, kuna shida gani? Akawa yeye analia kwenye simu. Mimi nikashtuka, analia kuna nini tena imetokea hospitalini hapo? Nilikuwa nimevaa tu, yani nilikuwa nacheza zangu game kwenye TV pale, ikabidi nichukue gari hiyo nikaondoka, nikamchukua mke wangu ambaye tuondoke. Kufika pale wakasema, nikamwambia sio kwa tumetuma hawa, ilikuwa kuja tu kwa ajili ya check up, wala mtoto haumwi wala hana shida yoyote. Akaniambia hapana, mtoto ana shida, njoo tuongee huku. Nikamwambia hapana, kabla sijaanza kuongea naomba nimuone kwanza. Akanipeleka kwenye alikuwa amekuwa kwenye emergency, wamemlaza kwenye emergency hapo. Akaniambia tunaandaa ili akafanyie upasuaji. Nikamwambia mbona mmechukua maamuzi haraka sana? Hamna njia nyingine yoyote ambayo mnaweza mkaifanya mkaendelea kuangalia kwanza kabla ya hii? Maana nimechukua hatua kubwa sana. Akasema hapana, na ukizidi kuchelewa hii tumbo inaendelea kuoza, kwa hiyo tutamkata kabisa. Nikamwambia sawa, naombeni muda niongee na wazazi wangu. Akaniambia wazazi kivipi? Hii haitakiwi uchelewe, kwani una dokta wa familia? Nikamwambia hatuna dokta wa familia, ila tuna kuhani wa familia wa ECG. Kwa hiyo nipeni muda. Nikatoka nje nikampigia Apostle. Na pia hapo niliomba, maana kipindi hicho alikuwa anatembelea washirika. Kwa hiyo muda mwingine kupokea simu ilikuwa ni ngumu. Kumpigia batizo kule akapokea, nikamueleza, akaniambia usiogope, hakuna chochote kitafanyika. Akasema sawa. Nikarudi kwao, nikamwambia msifanye chochote kwanza. Bado Apostle akasema nitarudia. Nikajua hapa kurudia itakuwa ni ngumu, lakini ameshaomba imekuwa. Kama mzazi pia bado na pressure kubwa sana. Nikamwambia sasa hivi msiende chochote kwanza, mwacheni hivyo hivyo, wenyewe ndio wanataka kumtoa kumpeleka. Nikamwambia hapana, msifanye chochote kwanza. Akaniambia kwa daktari au kama vipi ama jibu mpelekee daktari wa familia kama unamwamini. Nikamwambia mimi sipingani na taaluma yenu, na sibishani na nyie. Maana taaluma ni ya kwenu, kwa hiyo nakubaliana na nyie, lakini kinachonifanya nishtuke ni nimeenda kwa haraka sana. Kwa hiyo na mimi nipeni muda kidogo nijiridhishe and then tuendelee na hiyo mnataka kufanya nyie. Nikampigia tena Apostle mara ya pili kwamba ili sasa anijibu kwamba wafanye ama wasifanye. Apostle akawa apokee simu. Nikasema hii imekuwa, lakini nikatoka pale nikamwambia tayari ameniambia mtoto amepona na ameshampa dawa. Mdada mmoja akaniangalia akanipandisha, akaona huyu jamaa na hizi manywele yake hadi kichaa hajielewi huyu. Nikasema haina shida. Nikamwambia naombeni nani drip ikiisha nimchukue mtoto niondoke naye. Akaniambia lakini ukimchukua kuondoka naye, akisha kesho umemleta mapema na daktari wenu huyo uliyemsema ajiridhishe, umrudishe mapema kesho. Nikamwambia sawa, nitamrudisha. Apostle akanipigia simu, akaniambia ulinipigia nilikuwa naombea watu, lakini sasa hivi nimeshatoka, naendeleaje? Nikamwambia mtoto tumemchukua lakini yuko sawa. Akasema usifanye chochote, mtoto yuko sawa. Apostle akanitumia neno la kusimamia Zaburi ya 91. Baada ya Apostle kunipa hiyo andiko na akaniambia mtoto amepona, kesho kamwangalie. Nikasema sawa. Tukaendelea maombi, ilifika saa 7 nikamtaarifu Apostle tunaenda kumwangalia, akasema hiyo tayari imeshakuwa, wala usijali. Kama inaonyesha hapa tarehe 13 saa 8:31 nikaenda sehemu nyingine tena X-ray center pale, nikampeleka akapima, majibu yakatoka hana shida yoyote na yuko sawa kabisa. Hii ni ushuhuda ambao mimi binafsi ndio nzuri shinda zote na imenigusa moyo wangu sana. Na baada ya hapo nikamfahamisha Apostle, Na mimi kwa kujidai nikatafuta tena dokta mwingine tena pembeni, nikamwambia nisomee haya majibu. Nisomee na hii ya kwanza. Akanambia hii haina shida, hii iko na shida. Akasema sawa, sasa haina shida. Kwenye gari kuna paraki kama 4 hivi. Nikarudi pale sehemu alikoniambia kwamba tumfanyie operation. Nikamwambia nimeongea na dokta familia, kila kitu iko sawa, na majibu aliyoniletea ni haya hapa. Hebu naomba muyasome. Kuyasoma kwanza akaniangalia, akarudiana tena, akaangalia, wakaitana kwenye chumba yao ambayo waliita siku ile ile. Akaniambia imekuwaje? Nikamwambia mafuta ambayo yani dawa niliyotumia ni hii hapa. Nikamwambia ni haya hapa. Someni tu hapo ilivyoandikwa, ni haya tu niliyatumia. Kwa hiyo nilichokiamini kwamba wao siwezi kuwalaumu wala wao hawana kosa, ila shetani pia anamtumia mtu. Kwa hiyo ninachosema kwamba hakuna kitu kizuri kama kumshirikisha mtumishi kabla hujafanya jambo. Maana ningekaa kimya akasema afanyiwe, sidhani kama ningekuwa naye leo. Sidhani, maana inaonyesha kabisa ilikuwa ni ila ya adui shetani. Lakini haya yote niliyashinda. Na nashukuru Mungu.
Shukrani, shukrani, na shukuru.